Hello my good people, mmeshinda aje? Mi niko salama, niko poa. Kindly subscribe for me. Ni subscribe yetu, it will not take you time. Mfinyie tu hapo hivi kwa subscription, unilaikie hii video na uwatch until the end. I have something which I'm going to tell you. But before hata nianze kuwaambia Senior Dave, be serious. Nyi mnaona aje? Sometimes hata nyi niambie tu. Senior Dave, be serious. Unaenda aje mahali hujui? Unaenda mahali hujui hata mwenye hiyo nyumba anakaa aje? Haujawahi kaa kwa hiyo nyumba, unaamua kulala tu. Seriously. Na si ile kulala tu ya eti umejiekelea nimechoka, acha nijiekelee hapa kwa kiti, ni relax kidogo. Kulala. Serious unang'orota. Lakini Senior Dave sometimes be serious. Senior Dave huwa anachukua vitu hivi hivi tu kiurahisi. Kiurahisi tu. What if huyo si pasta ni gaidi? Haujamjua, haujamuona, hauja confirm kama ni pasta, na ukipata ni gaidi, akuje na hiyo gani ya Officer Jared na akuue nayo, tutaanzia wapi? Where will we start from? Yes, Senior Dave sometimes hii kuchukulia mambo kiurahisi rahisi hivi. Sasa ni tuseme tu Senior Dave alichoka, akachoka, akaamua tu anyway, popote bora tu nimepumzika, akajiraza. Hiyo nao ni hatari. Senior Dave, hiyo ni hatari. Hiyo ni kuhatarisha maisha yako, na kuna watu wamekutegemea na kuna watu wanangoja uwasaidie. Ndio, hii si mara ya kwanza, ni mara mingi. Ni kama mmekuwa mkimuona Senior Dave ni mara mingi sana. Amezoea like maisha yake hana pressure. Unajua kuna wale watu wenye wako na pressure na maisha. Yeye hiyo pressure na maisha hana. Hako tu ana fit everywhere. Anaona hata kama kitu ni kigumu, yeye anacheka tu, si tumemzoea. Mnaona tu hata akiona mambo ni magumu, sisi tuko hapa tumeogopa. Tuko hapa tunasema oh my God, what will happen? What next? Kidogo kidogo unaona Senior Dave yeye anacheka tu. Anacheka, ana smile. The same way huko Lamu. Unaona tu Senior Dave amefungwa kabisa, na si eti ni kufungwa kamba, amewekewa pingu mikononi na anacheka. Na kuna mtu hata before hata uwekewe hizo pingu utakuwa hata umelia, umetoa machozi, imeisha, umetoroka, umekimbia mbali, umejificha. Yeye alikuwa tu anacheka, ana take things like nothing. Anyway, Senior Dave, you need to be serious. Watu ni wengi wanakutegemea, usiende kulala mahali hujui. Na huyo pasta akikuja, akuje na hasira, maana mnataka kumharibia everything. Maybe hiyo bunduki kuna kitu alikuwa anaenda kufanyia. Mumuone tu akikuja na panga, utamuona wapi hata? Utakuwa umekatwa shingo kitambo before hata tu uone kama mtu anakuja. And I don't know why, usiungesaidia tu Jared, ungemsaidia kutafuta. Najua mimi kuona ni kama hao watu walienda wakatafuta, maybe huyu msichana alikuwa anajua mahali pasta anaishi. Pasta akawa anaishi mahali fulani. Kuenda kufika hapo, pasta hayuko. Ni kama pasta aliogopa na mapema, pasta alitokomea akajificha. Sasa kufika pale, unaona Officer Jared yeye aim yake hata alisema, alikuwa amesema mimi what I want is my gun. I don't want nothing else, sitaki lolote. Chenye ninataka ni my gun. Nikishika tu gun yangu hivi I'm okay. So ye kufika huko, ye akang'ang'ana kutafuta, kufungua makabati, kuangalia hapa na kule, aone kama anaweza ipata. But yes, Senior Dave, ungemsaidia tu. Hata kama umechoka, Ungemsaidia mng'ang'ane hapo, mtafute tafute, maybe iko mahali. But what I know is that hiyo pastor alijua na alijua chenye mnataka is that gun. I don't think that angeiacha tu hivyo hivyo kwa nyumba. Maybe kama ako nayo ni anatembea nayo, kama hajaipeana mahali. Kama ako nayo haezi iacha chini. So hapo kwa nyumba mnaweza chokora, mkatafuta, mkachoka, mkalala vile Senior Dave ashalala, mkaamuka, yeye alishapotea. Ni angeanza kutafutwa, hata muanze tu kumtrack hata na simu, muone ako sehemu gani, maana angeiachilia kwa nyumba. Maybe kama alikuwa ni mtu muoga, yeye ndio angeacha. Yes, tunaweza pata iko kwa nyumba, unaweza pata ni yule mtu ni muoga, sasa aliingisha pressure vile alisikia anatafutwa na reason natafutwa ni hii gani, unaweza pata akaamua hata akaiacha mahali tu, akasema acha tu wapate waachane na maisha yangu. And that's what we hope for. And that's what we are praying for. Ni apatikane ama hiyo gani ipatikane. Yeye hata asipopatikana, niko sure hata Officer Jared hawezi kuwa na haja na yeye. Akishapata gani yake atashukuru Mungu na aseme at least, maana yeye alisema tu chenye anataka ni gani, hata hataki issue, hataki any story concerning anything. Sasa ni tuendelee kumwombea na huyu pastor, sijui ni pastor but we are not sure, ni ile tu tuliambiwa ni pastor. Unajua ukishaambiwa ni pastor na wewe pia unasema ni pastor, maana humjui, haujamuona, haujui kama anahubiri wapi. Sasa wewe ulipewa jina ni pastor, tunashika hivyo ni pastor. Sasa ni tumuombee sana Officer Jared aweze kupata gani yake, na ndio maana they are doing it like, niliona wengine wakiuliza si waende waripoti. Vile Senior Dave alisema if they report, hiyo italetea Officer Jared shida, maana sasa watajua na anaweza hata kosa kazi, maana watajua ile bunduki haiko na yeye, na hiyo itakuwa ni kama hawata hata kuelewa, hata wakalishe chini uwaeleze, uwaambie ilikuwa hivi ikakuwa hivi ukaenda hivi, they will see like we mwenyewe hata ndo ulipepa na ukaipeana, na hiyo itakuwa ni kesi ingine ngumu sana. And that's why unaona Officer Jared yeye ako busy looking for the gun. Ajali kama Senior Dave alilala ama anafanya nini, yeye aim yake ndio hiyo, maana anajua hicho ndicho kitu cha maana na hicho ndicho kitafanya kama ataendelea kuwa na kazi ama kazi itaishia hapo. Anyway, my good people, let's pray for them, let's pray for Senior Dave, maana mnaona vile anapeleka vitu hivi hivi, siku moja anaweza patwa akaona tu ni hivi hivi kawaida kawaida tu, na tukapata kuwa amepatwa na mambo magumu. Ni tuendelee kumwombea Mungu akae na yeye na maisha yake ni maisha mzuri anyway. Mi siwezi judge na siwezi sema ako vibaya, ni ile tu sometimes anazidi, maana kama hapa si mahali angeenda na ajilaze na alale kabisa akae don't care. Hapana, maana hapa ni mahali pa hatari, ni mahali hajui. But kuishi maisha ya kukaa don't care sometimes it's good. Unaishi tu hauna stress, hakuna lenye linakusumbua, uko tu vizuri, unaishi vizuri. Anyway, my good people, nawapenda sana, na kama hujanisubscribe pia kindly do so.